Zangu zote, kwa mapenzi yangu yote, unipe ujasiri na moyo ule uliosema ya kwamba nisiogope, bali niwavamie waliocheza na nyota yangu, wanaocheza na maisha yangu. Kuanzia saa hii nijaze nguvu za kuwapata maadui walioroga nyumba yangu, walioroga maisha yangu, nikachukue vitu vyangu, nikachukue pesa yangu, nichukue nyota yangu, nichukue huduma yangu, nichukue na ndoa yangu, nichukue maisha yangu katika jina la Yesu. Kuna kitu nakisikia. Oh Jesus. Oh Bwana, hilo neno likawe na upako, likawe na nguvu, linapotoka watoto wako likawe na ujasiri wa hali ya juu, ya kwamba wakaweze kufunguliwa mioyo, ya kwamba wakaweze kufunguliwa na kunyakua vitu vyao, na kunyakua baraka zao, na kunyakua kila kitu Bwana kilichokuwa kimeenda. Kuna watu walikuwa na vitu na malengo na matumaini, lakini shetani alikuja akayapiga, akawaacha wazi, akawaacha bila. Leo tunaviendea zile vitu ambavyo wanacheza navyo, na sisi tuna njaa, na sisi tunavihitaji, na sisi tunavitaka. Yesu, huo mshindo ambao tutakuwa nao utaenda kuwafukuza watu. Mshindo, mshindo, in Jesus name. Bwana, hebu soma hilo neno. Oh Jesus.
Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, "Mbona tunakaa hata tufe?
Oh.
Tukisema
Kulikuwa na watu wanne wenye ukoma. Mbona tusibadilishe tabia? Mbona tusibadilishe nia? Mbona tusibadilishe imani? Hii imani imetulemeza. Hii imani ya uoga hii, hii imani ya uoga hii imenifanya nikae maisha haya, na mimi naona nikiteseka, na mimi naona nikihangaika na njaa, na kuna roho wa Mungu ananihimiza ya kwamba niwafuate wale waliochukua nyota yangu, ya kwamba niwafuate. Haijalishi wamenioga, sitawaogopa. Kwa kweli ni lazima niwafuate, maana tukikaa hapa na tukikaa hivi hivi tutakufa bure. Wacha niwafuate, hata wakitaka kuniua wakaweze kuniua, lakini kwa jina la Bwana ninajua sitakufa, wataniogopa. Nimesema hii kitu nafaa ujinyakulie sahi. Ukibaki hivyo ulivyo utakuwa na imani ya kutiwa moyo saa zote, lakini haupigi hatua. Leo ninakuzungumzia upige hatua. Ujumbe wa leo ni kwamba upige hatua, usibaki pale pale, usibaki vile vile. Leo piga hatua. Watu wasikuzoee, usizoee maombi yale yale, usizoee imani ile ile. Kuwa na imani strong, kuwa mtu strong. Hawa watu walikuwa na ukoma. Mwenye ukoma alikuwa hawezi kushika vitu vizuri. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unajua ya kwamba hata nilikuwa na upungufu wa maombi, nilikuwa na upungufu mambo mengi, lakini roho si kama mkono, lakini roho si kama miguu, lakini roho si kama macho. Maana hata nikiendelea kukaa hivi nitakufa tu, na kama wataniua sitabaki kuwa mzima, vyovyote vile nitakufa. Lakini wacha nikufe nikipigania haki yangu, wacha nikufe nikipigania watoto wangu, wacha nikufe nikipigania huduma yangu, wacha nikufe nikipigania ndoa yangu, wacha nikufe nikipigania huyu Yesu. Usikae hali ya uoga na watu wanatesa maisha yako. Ati unaogopa kwa sababu wamesema, ati wanaogopa kwa sababu waliroga familia yako. Wewe ni tofauti na mamako, wewe ni tofauti na wazee wa kale, wewe ni tofauti na nyanyako. Unapata imani strong, unapata imani strong, unapata imani strong, unapata imani strong. Wewe ni tofauti, wewe ni tofauti, wewe ni tofauti, wewe ni tofauti, wewe ni tofauti. Haijalishi walikudharau, haijalishi walikuona ni mtu ambaye haufai, haijalishi walikuona ni mtu ambaye una ukoma. Nakwambia kama waliroga ndugu zako, maandiko yanasema Walikaa wakazungumziana, wakasema tutakaa hivi mpaka lini? Tutakaa hivi mpaka tufe hapa, na tunaona kuna baraka mbele. Tutakaa hivi mpaka tufe. Naona kuna nyota yangu, kuna watu wanacheza na nyota yangu. Nyota yangu nimebadilishiwa, watoto wangu nimebadilishiwa, ndoa yangu nimebadilishiwa, nimebadilishiwa. Nafuata maisha yangu, nafuata huduma yangu, nafuata watoto wangu, nafuata ndoa yangu. Liwalo na liwe, liwalo na liwe. Unapochukua uamuzi, Mungu naye anaona imani si ile ya jana, imani sio ya jana. Lazima nikusaidie, ni lazima nikusaidie. Nakwambia wale waliokaa ama wale waliosema ama wale waliokuoga watakuona utetemeke, watakuona utetemeke, watakuona utetemeke, watakuona watetemeke, watakuona watetemeke, watakukimbia, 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 waliokujengea madhabahu watakukimbia, watakukimbia, waliokujengea madhabahu watakukimbia, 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 watakukimbia katika jina la Yesu. Nimesema nazungumza na mtu leo. Ukikaa legelege, shauri yako. Ndio maana nimeanza kusema pokea nguvu. Usikubali kizazi chako kuchezewe. Usikubali imani yako ichezewe. Usikubali mtu acheze na mwili wako. Mungu amekupatia nguvu. Mungu amekupatia amani. Mungu amekupatia imani ya kwamba mwanangu, siku moja ukichukua hatua, ya kwamba siku moja ukichukua hatua ya maisha yako, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo kunatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Hautaogopa vitisho vyao, haijalishi wataenda wapi, haijalishi wana mipango gani, hautawaogopa. Kuna nguvu zinaingia ndani yako, kuna upako unaingia ndani yako, kuna spirit inaingia ndani yako. Hiyo spirit hautaogopa wanadamu, hiyo spirit hautaogopa waliopaswa, hiyo spirit hautaogopa wachawi, hiyo spirit hautaogopa waganga, hiyo spirit ninasema ikakuingia kwa upako. Yeye ni Mungu, ni Baba sana. Yesu anaweza yote, hakuna isiyowezekana. Nikisema ninasema kwa imani na upako. Nikisema ninasema nguvu za Bwana utaenda kuwavamia, utaenda kuwavamia, utawavamia waliochukua ndoa, waliochukua huduma, waliochukua watoto, utawavamia, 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 utawavamia. Haijalishi ni waganga, ni wachawi. Usibabusike, usijiwe na uoga, usijiwe na uoga. Nataka watu wa imani, nataka watu na imani. Hao waliokupangia hayo mabaya watakuona, wakutoroke. Wanaocheza na watoto wako na maisha yako na huduma yako watakuona, wakutoroke. Nguvu za Bwana ziwe ndani yako, ribosai katika jina la Yesu. Endelea na maandiko.
Amen.
Huu ujumbe lazima ufikie mtu, lazima ufikie mtu. Bwana amenituma juu yako. Huu ni Mungu ananena na wewe, huu ni Bwana ananena na wewe. Oh Jesus. Kuna mtu wa imani hapa, kuna mtu wa imani ambaye angetaka kuokoa maisha yake.
Amen. Yes.
Au usibaki mahali ulipo. Soma.
Amen. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndio, ndio. Sikiza ujumbe wako, endelea.
Amen. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Ehe, kabisa.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Ehe, ehe,
Haya, twende tukaliendea jeshi la Washami.
twende, endelea, usinyamaze, twende.
Wakituhifadhi hai tukaishi, wakituua na tutakufa tu.
Ehe, ehe,
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
ehe, hawakuogopa tena.
Amen.
Endelea.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha waliovitisha.
Ndio, kumbe hapana mtu, kwa sababu Bwana alikuwa wakati anajipanga. Naomba unisikilize message hii. Wakati Walipokuwa wanasemezana, Mungu alikuwa anasikia. Mungu alikuwa anasikia. Ujumbe ni wako, ukomboe maisha yako, familia yako. Usibaki ukawa vile ulivyo, usizoee ukawa maisha yale yale, ukasema nina imani, nina imani. Imani bila kuichukulia hatua, hakuna jambo litakuwa, kwa sababu Mungu anasikiliza mtu anayechukua hatua. Na ndio maana Bwana aliposema wale walipofika pale hawakukuta mtu, kwa sababu Bwana aliwasikiliza. Endelea na hiyo ujumbe nimalizie.
Amen. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari.
Washami walikuwa ni maadui, wakasikiza kishindo, na walikuwa watu wanne. Huenda ikawa ni mmoja peke yako, lakini ile familia ikapona. Huenda ikawa ni mmoja peke yako, naomba unisikilize. Huenda ikawa ni mmoja peke yake, lakini ninaomba harika bosata, wewe unatetea wewe unayeamini Bwana, wewe uliyemwonea Bwana na ukasikia ujumbe wake, ninakwambia usijidharau vile ulivyo, utawaendea maadui zako kwa mshindo wa Bwana. Utaenda kwa maadui zako kwa mshindo wa Bwana, utaenda kwa maadui zako kwa mshindo wa Bwana. Sikiliza hii message, bado haijaisha. Nataka ikimalizika iende na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba umalize tena usome vizuri.
Amen. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi na kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewajiri wafalme.
Tazama mfalme wa Israeli, na uko peke yako, lakini maadui wanaona uko na watu wengi. Nakwambia katika shida zako na katika mawazo yako, usijione uko peke yako. Uko na Bwana Yesu ambaye atawatisha maadui. Uko na Bwana Yesu ambaye atawatisha maadui. Uko na huyu Yesu atakayetisha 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 maadui. Uko na huyu Bwana atakayetisha maadui. Uko na Yesu. Uko na Yesu. Pokea hizo nguvu. Maadui zako wakatoroke. Pokea hizo nguvu kwa maadui zako wakatoroke. Pokea hiyo upako kwa maadui zako wakatoroke. Pokea sasa, pokea sasa huo upako kwa maadui zako wakatoroke. Pokea huo upako kwa maadui zako wakatoroke. Wachawi wote wakatoroke. Maadui zako wakatoroke. Pokea huo upako kwa maadui zako wakatoroke. Kwa maadui zako wakatoroke. Kwa maadui zako wakatoroke. Walikuwazia mabaya, walikunuia mabaya, wakatoroka, wakatoroka. Nguvu za Bwana ziwe ndani yako, nguvu za Bwana ziwe ndani yako, nguvu za Baba ziwe ndani yako, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana ziwe ndani yako, ziwe ndani yako. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Machawi yote yatoke, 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 yatoke. Maroho ya mishimo,
Amen.
Libabusata, ibabukutia, lesayaba. Osh. Endelea, endelea na ujumbe. Nasikia Bwana anasema, nanena na watu wangu, kwa maana wamekaa wakijiuliza, kuna mambo ambayo wanaona wewe. Mimi ninanena na wewe, Baba ananena na wewe.
Yes.
Lekata ya mausia, sema.
Amen. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hivyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, Na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi.
Wakachukua vitu vile na walikuwa ni watu wenye njaa. Hata mimi ninakutumainia roho, uchukue vitu vyako, ninakuombea leo. Chukua vitu vyako, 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 chukua vitu vyako. Wanasapota, wanakukimbia, chukua vitu vyako, maroho yote nakukimbia, chukua vitu vyako, wachawi wote watoroke, chukua vitu vyako, maadui zako wakutoroke, chukua vitu vyako, maroho zote zitoroke, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako, wachawi wote watoroke, chukua maisha yako, chukua nyota yako, chukua maisha yako, wachawi wote watoroke, chukua maisha yako, chukua ndoa yako, vitu vyako, wachawi wote, biashara yote, maroho yote yakutoroke, chukua vitu vyako, kama vile Bwana alivyonena, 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 chukua maisha yako, kama vile Bwana alivyonena. Maisha yako, walioroga familia yako, wewe unaotishwa, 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 unaotishwa. Watakukimbia, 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 watakimbia, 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 waliotoroka maisha yako, watoto wako, waliojipanga kukuangamiza, watakukimbia. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Nje. Ujumbe wengine sio wa watoto. Mtoto si ujumbe wako au wa watu waliochukua hatua. Sema, sema, sema. Waliposikia utisho, si wewe una utisho kwa ndugu yako, uwe na utisho kwa nyumba yako. Naongea na mtu leo, naongea na mtu leo, naongea na mtu leo. Uliyekuwa unachukua hatua iliyo tofauti, leo chukua hatua tofauti ya ile ya jana. Nazungumziwa na watu ambao wanafaa wachukue hatua. Kuna vitu unaviona, unaona ni hali ya kawaida. Alijisemea. Wakati unachukua hatua, Mungu anasikia.
Mungu anasikia wakati unachukua hatua. Oh Jesus. Yes. Jesus. Sema.
Amen. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi.
Baada ya kuangushia, watu wakarejeshewa vitu vyao.
Amen.
Watu wakarejeshewa vitu vyao. Kama vile unavyodai nyota yako, kama vile unavyodai maisha yako. Hutaki kukaa katika maisha ya kung'ang'ana, lakini kuna watu waliokusababishia kwa sababu wanaona imani yako iko chini, imani yako haifiki pale mahali. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua kwa ajili ya kazi yako. Wewe ni mama, hata watoto wako. Chukua hatua, chukua hatua. Unajua ni hatua gani unafaa uchukue, maana unaona kuna mambo hayako sawa. Mimi na wewe unajua kabisa kuna vitu vingine haviko sawa. Chukua hatua mwanangu, chukua hatua. Roho anakupenda. Chukua hatua, Mungu anakupenda. Wale kukoma, wale wakoma, wale wakoma walikuwa hawana uwezo lolote. Sasa hizi mahali umefikia hauna tegemeo lolote. Mahali umefikia hauna kabisa hata mtu wa kumtegemea katika maisha yako. Oh Jesus, Jesus. Kumbe kuna vitu vyako mbele yako. Baada ya kuchukua hatua, utakula na kukunywa dhahabu, vitu vyako. Jesus, hii iende kwa mtu, hii iende kwa mtu, hii iende kwa mtu aliye na imani, hii iende kwa mtu saa hii, ianguke kwa mtu, ikawe na utisho, awachane na maisha yako, wachane na nyota yako, iende kwa mtu saa hii, iende kwa mtu saa hii. Ninasema waliokupangia mabaya juu ya maisha yako, ninasema utisho wa Bwana uwe ndani yako, uongozi wa Bwana uwe ndani yako, utisho wa Bwana uwe ndani yako. Kama ni maisha yako, kama ni huduma yako, kama ni kazi yako, ninasema hautaifanya uko peke yako, hautaifanya ukiwa peke yako, hautaweza uko peke yako. Yuko Mungu leo, yuko Mungu leo, anakupigania, yuko Mungu leo, Hautatoboa. Watasikia maombi mengine sio kwa ya kawaida, wataona imani nyingine sio kwa ya kawaida, maana tunawaendea waliokuzuia, waliozuia nyota, waliozuia nyumba yako, waliozuia kazi yako, waliozuia kipato chako. Umebaki uking'ang'ana, unakaa na njaa, unakaa na hali ya chochote, umebaki ukoma. Ninasema vile ulivyo, walivyokudharau, vile ulivyo, kuna utisho ndani yako, kunaweka utisho ndani yako, kunaweka utisho ndani ya mwili wako, kunaweka utisho. Nafungua roho yako, nafungua roho yako, kunaweka utisho, kunaweka utisho. Hakuna roho ya Bwana alinaiona, hakuna roho ya Bwana alinamuona, hakuna mtu ambaye anataka kuingiliwa na huyo roho wa Bwana. Afungua maisha yako, hizo ndoto zako unarejeshewa, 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 unarejeshewa. Katika Mungu, katika Mungu, wanatoroka, wanatoroka, hizo ni mbali, hizo majina, hizo ni laana, inatoroka, inatoroka, hata ndugu zako wanakutoroka, hata baba yako ambaye ni mchawi anakutoroka, anasema hata na huyo anatoroka, maisha yako unatoroka, unatoroka, unatoroka. Haijalishi ni maagano yaliyo ndani, haijalishi kumetegwa maagano huko kwa familia yenu, huko kwa nyumba yenu, wanangu, tunawavamia, tunawavamia. Riba anasema nimetupa watu watatu, huyu wanne ametoka wapi? Nakwambia hata ukiwa peke yako watajiuliza huyu wa pili ametoka wapi? Watajiuliza huyu wa pili ametoka wapi? Watajiuliza huyu wa pili ametoka wapi? Tunaenda na kishindo huko kwenu, tunaenda na kishindo huko kwenu. Nakwambia tunawavamia, tunawavamia walioroga, tunawavamia kuwa na imani, tunawavamia, tunawavamia. Nataka imani yako, natuvamia mtu aliyechukua nyota yako, natuvamia watu waliochukua nyota yako, watoto wako wanasoma kwa kung'ang'ana, hata wewe mwenyewe unaishi kwa kung'ang'ana. Ninasema hayo maisha yaliyobadilishwa, unabadilishiwa maisha yako. Tunamwendea, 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 tunamwendea. Hatua ni ya muhimu sana juu ya maisha yako. Usipochukua hatua utabaki vile ulivyo. Usipobeba hatua utabaki vile ulivyo. Ukichukua hatua ndani ya moyo wako, hata kama ulienda kuendewa kwa waganga, hata kama walikuendea miaka ambayo hata huijui, hata kama walijenga madhabahu juu ya wazazi wako na inakukula hata wewe, nakwambia hautakaa katika hali ya kuhangaika tena. Ninaamini kwa jina la Yesu, kwa sababu hao watu waliokuwa na ukoma walikuwa hawapati msaada wowote, walikuwa wanateseka na mawazo, walikuwa wanateseka na njaa, lakini huyu Bwana walipokuwa wanapanga, Bwana Mungu akawasikia, akasema wanapotanguliwa, wanapoenda itatanguliwa. Na Biblia inasema hata kama unawajua waliokuroga, hata kama unawajua waliokufunga, hata wewe tunawaendea kwa imani, tunawaendea. Uko hapa lakini tunaenda, hatuko hapa lakini tunaenda.
Kwambia nakupeleka kwenu.
Yes.
Nakupeleka mwanangu.
Yes.
Nakupeleka.
Yes.
Haijalishi kwa kina nani.
Yes.
Walioroga watoto wako.
Yes.
Walioroga uchumba wako. Walioroga maisha yako.
Yes.
Na watoto wako wanateseka. Nimesema ni wa ujumbe. Umerogwa na huoni ukifanikiwa. Umebaki na imani ya kwamba nitafanikiwa tu, nitafanikiwa tu, na huoni ukifanikiwa kwa sababu hujachukua hatua. Nitabadilika tu. Lini? Nitafanikiwa lini? Lazima mafanikio yako yachukulie hatua. Saizi umeokoka, uko mtu mwingine tofauti, una imani tofauti. Mwanangu, usikubali kukaa jinsi ulivyo, usikubali. Unaona vitu vinaangamia, unaona maisha yanaenda kubadilika, na unasema nina imani tu. Imani bila uamuzi haiwezi kufanya kazi. Yesu anahitaji uamuzi wako. Yesu anahitaji uamuzi wako. Akuchagulie kwa maadui zako. Yesu anahitaji uamuzi wako.
Afike mahali ulipowekwa, afike mahali ulipowekwa. Kama ni nywele zako zilichukuliwa, kama ni nyota yako ilichukuliwa, watoto wako walifungiwa, nakwambia kwa hiyo gereza tunawaendea hapo hapo, tunawaendea hapo hapo, tunawaendea kwa vikao vyao, tunawavamia, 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 tunawavamia. Jeshi la mbinguni, jeshi la mbinguni, pambana nao, jeshi la mbinguni, pambana nao, jeshi la mbinguni, jeshi la mbinguni, jeshi la Bwana, jeshi la Bwana, naenda kwa vishindo, naenda kwa vishindo, jeshi la Bwana, jeshi la Bwana, linaniokoa, jeshi la Yesu, malaika wananiokoa, wananisaidia, wananisaidia, kwa hizi vita, malaika wananisaidia, kwa hizi vita, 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 Bwana, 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 Bwana.
Nena na mtu maisha yake yabadilike. Nena na mtu kazi zake zibadilike. Nena na mtu ndoa yake ibadilike. Nena na mtu watoto wake wabadilike. Nena na mtu ujana wako ubadilike. Usibaki kukaa hivyo hivyo. Lazima uchukue hatua.
Wale watoto wasipochukuliwa hatua watabaki jinsi walivyo. Ndoa yako isipochukuliwa hatua utabaki hivyo hivyo. Uchumba wako utabaki hivyo hivyo. Huduma yako itabaki hivyo hivyo. Nataka wakomboe, nataka wakomboe, nataka wakomboe, nataka ujikomboe, nataka kujikomboa, nataka wakomboe, nataka wakomboe, tunawaendea. Usiwaogope, usiwaogope, watakaonewa wakaogopa. Tunawaendea, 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 tunawaendea,
Wanaharibu maisha yako. Wanaharibu ndoa yako. Vitu vyako vinaharibika. Na si hata wajui wanajua. Ulikuwa na uhusiano mzuri na maisha yako na Mungu pia. Vitu vilikuja kubadilika ghafla vilivyo. Sasa ni wakati wa kuchukua hatua. Usione magonjwa usipochukua hatua. Oh Jesus. Nataka watu wa Yerusalemu waokolewe. Wachukue hatua mpaka muogopewe. Uchukue hatua mpaka muogopewe. Hatua ya moyo wako inaenda kuzaa matunda. Hatua ya moyo wako inaenda kuzaa matunda. Oh Jesus. Chochote.
Unachokihitaji kwa kuchukua hatua kinazaa matunda na imani. Sitawaogopa hata kama nawajua hawa ndio walifanya haya, lakini nawaendea. Daudi alimwendea Goliathi mpaka akamkata kichwa. Alimwendea Goliathi akasema, upanga ambao ulikuwa unataka kunikata na kukata nao kichwa, na kukata nao kichwa. Nakwambia yale mabaya waliokuwazia inawageukia wenyewe. Waliosema utakufa watakufa wao, waliosema utateseka watateseka wao. Maana tunawaendea, maana tunawaendea, maana tunawaendea, Baba, tunawaendea, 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 tunawaendea. Oh Jesus. Maandiko inasema waoga hawataingia mbinguni. Jesus.
Kumbe ukiwa mwoga huwezi kukomboa maisha yako. Lazima usiwaogope wanaopiga vita maisha yako. Usiwaogope. Usiwaogope ili hali unawajua wanawatesa maisha yako. Ujumbe wa leo unanena na maisha yako ambao yako vile yalivyo na hukutarajia yakae vile yalivyo. Hawa watu kama wangekuwa na uoga wangekufa na njaa, lakini aliwaendea akasema, haijalishi hawa ndio wanaotesa watoto wangu, haijalishi hawa ndio wanaohangaisha maisha yangu, haijalishi. Wewe una nguvu leo ambazo mtoto wako hana. Wewe una nguvu ambazo mume wako ama bibi yako hana. Yesu akuweke nguvu za kufanya kilichokamata maisha ya watu wako wakakiachilia. Aidha ni ndugu zako, familia yako, haijalishi ni nani, wakakuachilia. Achiliwa, achiliwa, achiliwa,
Achiliwa. Chukua vitu vyako, chukua thamani yako, chukua golidi zako, chukua pesa yako, chukua chakula chako, chukua watoto wako, chukua, chukua, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako, maana wamekutoroka. Chukua vitu vyako, maana wamekutoroka. Tunavichukua kwa imani. Chukua kazi yako, wamekutoroka. Chukua watoto wako, wamekutoroka. Chukua maisha yako, nyota yako, wametoroka, wametoroka katika
Waliokuletea barua ya uchawi. Hatua ya imani. Hebu pokea hii nguvu iliyo mahali hapa. Ipokee hii nguvu iliyo mahali hapa. Nashuhudia kuna nguvu hapa. Ichukue hii nguvu ambayo itaenda kufanya kitisho.
Hata ukitoka hapo ukiingia kwa jirani ambao walikuwa wanakukaa aisha kalabuzika. Kuna watu ambao hebu pokea hii, hebu pokea hii. Hebu imani ni yako hii, imekuja leo kwa ajili yako. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Hata wale ambao wamekupokea vibaya, utaona wamebadilika, utaona wamebadilika, utaona wamebadilika.
Chukua hizi nguvu ya kwamba hata kama kuna watu wamepanga kukusengenya, wakikukumbuka kwa akili zao wataachana na wewe. Hata kama kuna watu walikuwa wamepanga kukuroga, wakikumbuka wataachana na wewe. Hizi ni nguvu za kipekee. Hata kama kuna mtu amepanga kukuwazia mabaya, lakini akikumbuka anaambia wenzake achana na huyu. Oh, Jesus. Hata kama kuna mtu amepanga kukunyakulia mume wako, akikukumbuka anasema achana na hiyo nyumba.
Amepanga kuharibu maisha ya Sema huyo mama ama huyo baba achana naye. Hizo nguvu zinahitajika, zinahitajika kwako. Aliyepanga juu ya kazi yako ama juu ya maisha yako, yani kukuharibu, ama watoto wako wasisome, watasema achana na huyo. Hata safari yako ulionayo ya kuenda mang'ambo, ambaye anataka kufunga, atasema achana nayo. Hizo nguvu zikuanguke, hizo nguvu zikuanguke, hizo nguvu zikuanguke, hizo nguvu zikuanguke, hizo nguvu zikuanguke. Kwa jina la Yesu, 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 hakuna nguvu, hakuna nguvu, hakuna nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna upako, hakuna Yesu, hakuna jina la Yesu, la Yesu, nguvu, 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 nguvu. Hizo nguvu zinahitajika. Waliopanga kukutenganisha na serikali yako, waliopanga kukutenganisha na kipato chako, waliopanga kukutenganisha watakukumbuka, watakukumbuka, watasema achana na huyo, watakukumbuka, sema achana na huduma yake. Waliopanga kuhudumia, waliopanga kuharibu huduma yako, watakumbuka, watasema achana naye. Kumbe ndani yako kuna nguvu tofauti, kumbe ndani yako kuna upako tofauti, kumbe ndani yako hapa hata ukipanga kujenga watasema achana na nyumba yake, wakipanga kujenga watasema achana maisha yake. Ninasema ni nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, nguvu za Bwana, nguvu za Yesu, nguvu za Yesu ziko ndani yako, ziko ndani yako, ziko ndani yako. Eloi, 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 Eloi. Hata mtu akipanga kukutenganisha na watoto wako, naongea na mtu hapa, kuna watu wananielewa, wengine hawanielewi. Hata mtu akipanga kukutenganisha na watoto wako, saa hizi kuna nguvu mpya pile ambapo umekaa na kitisho, watakukumbuka wasema achana naye, watakukumbuka wasema achana na huyo, wataachana na watoto wako, wataachana na maisha yako, wataachana na mashamba yako, wataachana na mashamba yako, wataachana na huduma yako, wataachana na nyumba yako, wataachana na nyumba yako, wataachana na wewe, wataachana na wewe, wataachana na wewe, wataachana na wewe. Nasema nazungumzia nguvu za Yesu, nazungumzia nguvu za Yesu, si za mtu mwingine. Naongea hapa kwa nguvu za Bwana, naongea hapa kwa nguvu za Bwana, damu ya Yesu, nguvu za Bwana ikupigania, damu ya Yesu yenye nguvu ikupigania kwa pesa, watoto wako, maisha yako, ujana wako, huduma yako, mashamba yako, kazi yako, leo, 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 leo. Mwanangu ukione, mwanangu ukiwa na imani,
Ukiwa na imani kazi inaanza saa hii. Kuna watu sasa hivi wanababaika mahali walipo. Juzi niliomba hapa, kuna watu watatu walikufa ambao walikuwa wanaroga watu.
niliomba hapa wachawi wawili wakakufa, mwingine akakufia huko Kinango, mwingine akakufia huko Rabai. Natuma moto wa Bwana, natuma nguvu za Bwana zikafike kwa nyumba zenu, zikafike kwa maagano, zikafike kwa adui yako, zikafike, zikafike. Hiyo maombi inaita mahali, hizo nguvu zinatembea, zinatembea kwa kila wachawi, zinatembea kwa kila wachawi, zinatembea kwa kila mizimu, zinatembea kuharibu wachawi, majini,
Kuna mtu naelewa anateseka sana. Mwanangu, leo ni siku yako. Leo Yesu anadili na wewe. Leo leo leo. Hebu inua imani isiyokuwa hujawahi inua toka uokoke. Yesu aone hiyo matendo. Yesu aone hiyo kitu ikatendeke. Yesu aone. Yesu aone hapo ambapo umezungukwa na maadui. Yesu aone kwa hiyo hatua umepiga. Yaani una mambo yako mazuri. Unayapanga yanaweza kufanikiwa. Mwingine anakupangia vibaya. Ninasema tunaenda na wewe.
Sitakuacha ikiwa mimi ni babako wa kiroho na unaamini Yesu ananena, ninaenda na wewe, ninaenda na wewe, siogopi yoyote, sitaogopa, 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 siogopi wachawi, siogopi wachawi. Sitaogopa. Huyu Yesu anaogopa, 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 anaogopa.
Maadui zako wataambiana. Usicheze na huyu. Haitakuwa mikosi ni yako. Wengine ni baraka kwako, ni mikosi. Wengine ni baraka kwako, ni mikosi. Hapana, hautakosa kuishi na amani kwa sababu ya watu. Hautakosa kuishi na amani kwa sababu ya watu wanaokuendea kinyume. Wewe chukua hatua na wale watu ambao wanakuendea kinyume.
Chukua hatua na maadui zako. Hata wewe kama walikukujia, hata leo tunawaendea. Kama walikukujia, tunawaendea. Na kama huamini, utaona, utaona, utaona. Nafika kwenu, tena kiroho ninavuruga hizo madhabahu, zinavurugika, hizo machawi wanavurugika, machawi yao, mapembe, machungu, machupa, walioyapanga, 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 ayayayaya, ayayayaya, walioweka majina yako kwa hiyo chupa, walioweka majina ya watoto, ayayayaya, vuruga, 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 walioweka ndoa yako kwa visema, walioweka nyota yako kwa visema, walioweka kipato chako kwa visema, kuanzia leo hiyo watu tunawafuata, tunawafuata, sitakuogopa hata kama nakujua, sitakuogopa hata kama nitishia, sitakuogopa. Vitisho vyako vya uchawi sitaviogopa, vitisho vyako vya uchawi, vya uganga sitakuogopa. Ninakukujia, ninakukujia kwa jina la Yesu, ninakukujia kwa jina la Yesu.
Hata kama anajiamini vipi, hata kama anashirikiana na mababu na manyanya, huo mshindo tunaoenda nao ni tofauti na juzi. Mama aliyejulikana juzi tofauti na leo. Waachane na maisha yako, uchukue nyota yako, nyota za watoto wako, vitu vyako. Kijana, chukua nyota yako, chukua maisha yako, masomo yako, kila kitu, ndoa yako, mume wako aliyepelekwa mahali, kazi yako iliyopelekwa mahali, haijalishi, sio vyao, hawezi kukaa navyo. Mashamba yako, ploti yako waliopanga kukukona, unaregeshewa, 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 unaregeshewa.
Unarejeshewa, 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 unarejeshewa.
Asante Bwana kwa wema wako na kwa sauti yako na kwa nguvu zako na fadhili zako. Sema asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu na imani ujumbe wako umefikia watoto wako, nao umewaachilia huru na kukombolewa mbali na shetani, mbali na uchawi, mbali na devil worshiper, mbali na uganga, katika jina la Yesu. Asante. Oh, Jesus. Baba, mimi ninakuabudu.
Mimi ninakuabudu,
Mbele zako
ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Sema Baba,
Mimi ninakuabudu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
nakuabudu. Sema Baba wewe,
Mimi ninakuabudu,
unisamehe Bwana. Oh Baba,
mimi ninakuabudu,
nipiganie Mungu wangu.
mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Ee Bwana, ee mikono oh Baba, oh sema Baba,
Mimi ninakuabudu,
imba Mungu wangu Bwana,
mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
oh Mungu we Bwana, nipe nyota yangu, nipe ndoa yangu, nipe watoto wangu Bwana,
Mimi ninakuabudu,
nipe kazi yangu Bwana,
mimi ninakuabudu,
maisha yangu yote Bwana,
mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu,
ewe Bwana Yesu, wewe Bwana wangu,
mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
ewe Bwana, si wana wako tumekusanyika Bwana, angalia Bwana, tuko mbele zako na kuabudu Bwana, angalia Bwana, nadai vitu vyangu nikikuamini Bwana, angalia, angalia wewe, angalia, wamenitesa wachawi, wamenitesa maadui, leo ni siku yangu Bwana, rudisha mali yangu, rudisha mali yangu Baba, angalia, angalia, wengine wadhulumiwa, Vitu vyetu na maisha yetu, tufungue na kutuweka huru, tuwe na amani Bwana katika maisha yetu. Angalia tu, angalia tu Bwana, angalia tu yule mama, angalia tu yule mzee, angalia tu yule kijana, angalia tu yule mtoto, angalia tu Bwana, utendee Bwana, tendee muujiza, tendee muujiza, tendee muujiza, tendee muujiza, tendee muujiza, tenda muujiza, tenda muujiza. Leo ni siku yake, tenda muujiza leo akafunguliwe, tenda muujiza leo apate amani, tenda muujiza, tenda muujiza, hata yeye Bwana akaweze kumtoa. Asante. Cha mwacha. Funguliwa, wekwa huru. Ile roho isiyokuwa yako iende mara moja. Maroho yasiyokuwa yako yatoweke. Ninayakamata katika jina la Yesu. Hizo maroho zote nazikamata, ninazikamata kwa mwili wake.
Ninakamata kila roho, nakamata kila roho, nakamata. Toka ndani yake, toka, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Ninakutoa sasa, uliyemtesa na kumfunga na kumchukulia kila kitu chake, kuanzia sasa ninakutoa, ninakutoa, ninakutoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnaweza panga viti tumalizie kile kilichosalia, twende nyumbani. Wale ambao hawana nguvu mnaweka kwa mkono wako. Hatimaye wote wamefunguliwa. Hakuna mtu ambaye hajafunguliwa. Uwekwa huru na ufunguliwe. Mwili wako wote ukatakasike na kufunguliwa kwa jina la Yesu.